Mzazi ndio ufunguo wa maisha. Usisahau mzazi wala usidharau mzazi. Mzazi ndio ufunguo wa maisha.
Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world.
Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tunataka kujua jinsi ya kuishi na wazazi. Kawaida wazazi ndiyo njia ya kuenda peponi. Wazazi ndiyo baraka ya maisha. Wazazi ndiyo kila kitu kwa maisha yetu. Sasa usidharau mzazi hata kama yeye ni mwende wazimu, usimdharau. Usimdharau mama wala baba. Ama usipende baba na upende mama. Ama usipende mama na upende baba. Penda wote. Wazazi ni wazazi. Mzazi ni mzazi. Ukiwa umeenda kutafuta town, usisahau kuenda kuona wazazi. Take your time, uende uongee na wazazi wako ili wasikie raha. Ile raha peke yake ambaye watasikia kwa moyo wao itakupatia baraka basi. Kwa hivyo wazazi ndio kila kitu kwa maisha. Wazazi ndio ufunguo wa kufanikiwa kwa maisha yako. Wazazi ndio ufunguo wa kufanikiwa kwa maisha yako. Ukitaka kukuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu Allah, heshimu wazazi. Mama yako ndiyo hospitali wakati ulikuwa mdogo. Wakati ulikuwa mdogo ukiwa unatafuta chakula, mzazi ndio alikuwa chakula ambayo unakula. Na baba yako ndio alikuwa protector yako wakati ulikuwa mdogo. Hakuna mtoto mwenye amekubali kusema baba yake haezi piga mtu. Ukimkosea atakwambia mimi naenda kumwambia baba. Kwa nini? Ameamini baba yake ndio kila kitu kwa maisha yake. Ameamini baba ndio protector ambaye inamprotect wakati wa vita. Sasa ameamini baba ndio anaweza piga mtu yoyote hapa dunia. Sasa ukiwa ushakuwa, usisahau mambo haya. Respect your father, respect your dad, give your dad respect and your mother also give respect. Kwa sababu wakati ulikuwa mdogo, ukisikia njaa unakimbia jikoni, unaenda kutafuta chakula, mama amepika nini. Wakati umeenda shule, unaenda kusoma, ukirudi saa 7 unakimbia nyumbani ukiimba jina ya mama. Ukifika pale, mama nipe chakula. Mama yako ndio alikuwa kila kitu kwa maisha yako wakati ulikuwa mdogo. Usidharau mama, usidharau chakula zake kwa sababu ushasoma, umepata kazi, wewe ndio muhimu. Usidharau chakula ya wazazi. Ukifika pale, rudi mtoto, kaa chini ukule. Kama ni mbaya, basi mpe pesa anunue zingine ambayo unaweza kula, mkule na yeye pamoja. Usikule town na mzazi analala njaa nyumbani. Please enjoy and subscribe on our channel PRADO TV with a lot more in the world. Hapa ndio tunapata mafunzo nyingi sana kwa maisha, the life experience, na pia mambo za dini, mambo za kujua Allah na mambo kadhaa za maisha. Sasa leo tumeongea kuhusu wazazi. Usisahau na mzazi ukipata kazi. Usisahau na mzazi ukipata kazi, kwa maana mzazi wako alitamani ukuwe na maisha nzuri wakati ulikuwa mdogo. Aling'ang'ana akakupeleka shuleni ili usome, usikuje kukua mwizi ukishakuwa mtu mkubwa. Usiombeombe kwa barabara ukishakuwa mtu mzima, ufanye kazi yako ili uridhike na ile kidogo ambayo unapata. Alikupeleka shule ili usuccess in your life. Tafadhali usidharau wazazi. Wazazi ndio kila kitu.
Mama ndio alikuwa hospitali wakati ulikuwa mdogo. Ukigonjeka, mama. Ukisikia njaa, mama. Ukiwa umeshakuwa, usisahau na mama. Mama ni muhimu. Mama ni kila kitu kwa maisha. Baba yako ndio alikuwa protector, tumesema. Tafadhali mheshimu wazazi wenu. Mheshimu wazazi wenu. By Hassan Muhammad. Thank you so much. Please enjoy our videos na pia ushike mafundisho ambaye unapata kwa Prado TV. Tuko kwa Instagram, tuko kwa TikTok, tuko kwa page ya Facebook Prado TV. Please enjoy and subscribe on our channel by Hassan Muhammad. Thank you.